Safi kwema?
Kwema.
Naam.
Samahani, nilikuwa naomba kuuliza. Eti naweza nikapata chumba hapa cha kukodisha?
Kwa mazingira ya hapa karibu hamna, lakini hapa mbele yupo mzee anakodisha. Kwa hiyo unaweza kufata hii njia mpaka hapo mbele hapo, unavuka mabonde, ukipandisha juu tu, hata ukikuta watoto wadogo tu ukiwauliza kuna mzee hapa eti anakodisha nyumba, basi watakuelekeza.
Basi sawa, ngoja niende. Asante.
Haya, asante, karibu.
Haya. Hodi. Hodi.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba.
Sasa baba, mimi nilikuwa natafuta chumba na nikaulizia huko, nikaelekezwa hapa kwamba nitakipata. Sijui naweza nikapata.
Kwanza wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sara. Vipi? Mbona unashangaa?
Hamna. Chumba hicho hapa.
Sasa vipi kuhusu malipo labda nini?
Kuhusu malipo usina tatizo hilo. Usijali. Subiri nikakuchukulia funguo. Njoo kwako mwanangu, kutambulishe chumba chako.
Lakini baba, hatujaongea kuhusu malipo. Inabidi uniambie mapema ili nijue, kwa sababu nyie mnaopangisha mnakuwa mna sheria zenu na masharti yenu.
Umedondosha.
Hii ni picha yangu bahati mbaya.
Nani yako?
Huyu ni shangazi yangu. Yaani huyu ndo anti yangu ambaye amenilea, ndo kila kitu kwangu. Sema sasa hivi ameshafariki. Ndio maana anatembea tu na picha yake. Samahani. Basi mimi nipo ndani.
Jambo.
Marhaba, jambo.
Eh, sijambo.
Mzima?
Eh. Vipi, mbona kama unahuzunika?
Ah, hamna, niko sawa.
Haya. Hodi. Baba.
Nakuja.
Shikamoo.
Marhaba. Jambo.
Jambo. Mimi nilikuwa nimekuja kukuaga. Hapa naelekea chuo kwa sababu tuna mitihani mwezi ujao, kwa hiyo zile testi nitakuwa sipati kurudi. Itanigharimu kama mwezi hivi.
Sawa. Ila kabla kuondoka, naomba tukae na mazungumzo naye.
Haya, sawa, hamna shida.
Sogea. Kaa kitako. Sara,
Beo.
najua hichi nitakachoongea hutoniamini, ila kwa vile imeshafikia muda wake, inabidi nikueleze ukweli. Sara, mimi ndo babako mzazi.
We mzee, unaikielewa ulichokisema lakini? Yaani wazee wengine sio hivi. Yaani umekisikia iko ulichokiongea hapa? Yaani we ni nani?
Mimi ndiye baba yako Sara.
Yaani mimi kwanza umesababisha kifo cha mama yangu. Mimi mama yangu hata ile sura yake siijui. Yaani simjui hata vipi alivyo. Kirahisi rahisi tu unakuja unasema eti wewe ni babangu. Unaupata wapi wewe ujasiri wa kuniambia wewe ni babangu? Eh? We mzee wewe. Wewe. Impossible.
Sara mwanangu, mimi silaumiki. I'm innocent man. Mariam.
Wewe ulijuaje kama mimi?
Sasa mtu anapotelewa na chake.
Bahatisha tu bana. Wewe uniotea.
Sasa kubahatisha.
Wewe.
Naweza kubahatisha kwa wewe. Na kupenda. Safi tu kwema.
Kwema.
Mzima.
Naona umelala.
Ah, pumzikia sio najua tena wachofu. Karibu sana mwanangu.
Ah, nimeshakaribia. Dadako hapa.
Uko ndani. Kaa kwa chini basi hapo. Unazidi kupendeza tu kila siku.
Napendeza kwa Yako.
Ili nipate idea, sio? Kweli. Sikuwa nikizama lakini kula utokula.
La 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 la.
Dada,
Naam, niambie.
kama unavyojua mimi na Mariam tuko na mahusiano muda mrefu sana hivi sasa. Na malengo mimi Mariam ni muoe, nimfanye awe mke halali kabisa na nikuletee nyumbani. Unalionaje hilo?
Hilo ni jambo zuri. Jambo zuri na nimelifurahia kwa kweli. Angalau nitapata kiwifi hapo cha kunisaidia kazi. Sio unajua nachoka peke yangu.
Ingawa baba yake ni kikwazo sana katika mahusiano haya. Sitafanya nini?
Una mpango gani?
Mimi sina mpango wowote. Nimebakia kwenye msimamo tu wa Mariam. Yeye ndo anayefanya ili penzi likali na nguvu mpaka muda huu. Kwa sababu yeye atajua ni jinsi gani anaweza kupambana na baba yake. Ila kwangu mie ninachokifikiria ni msimamo tu wa Mariam ndo unaweza kuhitimisha penzi hili.
Sawa. Mimi naamini kama Mariam anakupenda kama ambavyo wewe unasema unavyompenda wewe.
Ndiyo.
Mimi naona hakuna tatizo. Na naamini hili swala mtafanikiwa.
Na mimi ndo ninavyotarajia, kwa sababu Mariam ni mwanamke mwaminifu sana. Mariam ni mwanamke ambaye anayejua thamani yetu, tofauti na wanawake wengine. Na Mariam ni mtoto wa kitajiri, lakini anathamini uwepo wetu sisi.
Kabisa.
Hajawahi kutukejeli wala hajawahi kutudharau. Hakunidharau mimi wala wewe. Nahisi anatufaa sisi huyu.
Haya, sawa, kuna tatizo. Mimi naombea dua tu, Mungu ajalie hili jambo liende vizuri.
Amen.
Mwe pamoja.
Amen.
Chozi
Mamu. Mamu.
Baba.
Hebu njoo mara moja.
Naam.
Vipi, umeshamaliza kupika?
Hata bado namalizia, maana ilo jiko lenyewe lilikuwa linanisumbua.
Hapa nilipo ni njaa mwanangu.
Usijali, namaliza sasa hivi utakula.
Kweli mwanangu?
Kweli.
Sasa Jumamosi na shida na wewe hapa. Kwa hiyo saa 10 nitakuwa na kikao hapa na wageni. Kwa hiyo jitahidi na wewe uwepo. Na usije kuondoka hapa nyumbani.
Haya, sawa.
Umenielewa? Haya, asante.
Haya, mimi nipo jikoni.
Haya, endelea majukumu. Asante. Hello?
Chozi lako la thamani, liweke liweke lisidondoke asilani. Chozi, chozi, chozi lako la thamani.
Unajua nini Mariam?
Na jioni hii ya leo nimeamua kukuleta hapa kwa madhumuni sio marefu sana. Ukilinganisha na upendo wangu mimi na wewe, kuna familia na hususani familia sugu, familia ya upande wako. Mimi niko na dada yangu tu, hawezi kulikataa hili jambo kwa sababu yeye mwenyewe ananipenda kwa pamoja mimi na wewe. Lakini sasa familia yako ndo kikwazo kikubwa. Je, unahisi hili penzi letu linaweza kufikia sehemu ambayo kuwa ni nzuri?
Sasa Jalini, hayo mapenzi unazungumzia, mapenzi ni yetu sisi wawili, mimi na wewe. Hausiki baba wala ndugu yoyote.
Sawa, tajiri ni wa baba yako kweli, lakini bila ridhaa baba yako hapawezi pakawa kitu, ama ndoa haiwezi kafungwa
Sikiliza nikwambie, mimi ndo nilokupenda wewe na najua hali yako, najua jinsi gani ulivyo. Alafu ukizungumzia utajiri, utajiri ni wa baba na sio wangu mimi. Mimi nakuahidi tu, hata itokee nini, siwezi kukuacha.
kweli.
Kweli. Wewe niangalie mimi, usiangalie mtu mwingine anataka nini.
Sawa, in case tuache niambie mambo mengine.
La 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 la.
Zajalini, hivi unaonaje ukaja nyumbani kwanza kujitambulisha kwa baba kabla hata ya mambo mengine? Kwa sababu mimi na wasiwasi, unamjua babangu vizuri, asije akafanya mambo mengine hapa tukaja kutafutana.
Ni swala zuri sana Mariam, lakini mimi naona sijawa na uwezo wa kutosheleza kuja kwenu kwa sababu sina pesa na naijua hali yangu. Je, nikija kwenu na sijajiandaa kwa muda huu, babako kweli atakuja nikubali?
Mimi sijazungumzia kuhusu pesa. Kwani mimi nimekwambia ukatoe pesa? Nimekwambia ukajitambulishe ili uwe unajulikana. Mbona mimi kwani unajulikana? Dadako ananijua mimi.
Basi sawa, nitakuja kujitambulisha kwenu wiki hii inafuata.
Kweli.
Ndiyo, nakuahidi.
Haya.
Usitie mashaka mambo mengine kama hayo. Usiwe na wasiwasi, jiweke msongo wa mawazo mingi wakati jibu lake tuko nalo.
Chozi.
Ni mwanangu.
Naona nimesubiri hao wageni hawaje.
Umelala? Wageni bwana wamenipigia simu leo kama hatawahi kuja wao, lakini
Kwani hao wageni kina nani baba?
hapa tulionayo ni mazungumzo ya kukwambia kama tayari nimeshakupatia mchumba mwanangu.
Mchumba tena? Sasa baba, wewe utaanzaje kuchukua maamuzi tu makubwa kama hayo bila kunishirikisha mwenyewe?
Ina maana hivi mwanangu aniona mimi babako sina akili kukutafutia wewe mchumba?
Baba, mimi ni mtu mzima na maamuzi yangu.
Mwanawe tu.
Isitoshe mimi na mtu wangu kwamba tuna malengo yetu, tushapanga mambo kibao. Leo baba unakuja kuniambia habari za mchumba hapa.
Mama bado hujana maamuzi. Ina maana sasa hivi umeshakuwa shikio litazidi kichwa. Mama, nimekutafutia mchumba mzuri wa maendeleo wa kuendana sisi na familia yetu. Leo mama unaniambia kwamba una mpumbavu gani?
Baba, wewe mtu unasema mnaendana, mnaendana na wewe, sio mimi.
Mtu ana kazi yake. Mwanajeshi. Mama, tunaendana vizuri tu. Kitu gani unanifanyia mama wewe? Mimi nimekulea, nimekusomesha, nimekukuza ndani ya nyumba yangu na kila kitu. Leo umepata msomi mwenzako, mwanajeshi, anaweza kuendana na wewe. Leo mama unaniambia kwa una chumba gani? Mpumbavu gani mama?
Sijui utafikiriaje, lakini huyo mtu simtaki.
Umtaki wewe umejizaa. Huyo huyo nikuchagulia mimi ndio huyo huyo. Na niambiaje masuala kama hayo mimi? Atuone sasa.
Mariam, mbona leo umekuja huna furaha? Kipi kilichozidi?
Ah, simetoka kutibwana na baba.
Kwa sababu gani?
Wewe jana si nikwambia kwamba baba aliniambia jioni kuna kikao.
Ndiyo,
Eti naenda pale, wamemleta mtu tu ndo mwanaume anataka mimi kunioa.
mimi nilijua mwanzo atatokezea hayo.
Yaani nimwambia baba pale pale mimi sitaki kuolewa na mwanaume mwingine. Na wala simtaki yule baba. Na sitaolewa na mwanaume mwingine zaidi yako.
Umefanya jambo la maana sana. Huenda tukavuna matunda katika hili penzi letu.
Haya, ila na wewe ndo uwe na imani na mimi. Unaona mpaka nagombana na babangu kwa sababu yako.
Mimi nina imani na wewe sana, na haitotokezea siku mimi nikakusaliti, kwa sababu nakupenda sana mama. Sawa, sina wasiwasi, usijali, mimi niko tayari kwa chochote, kwa lolote juu yako. Nakupenda sana. Asante sana. Sasa kuna zaidi gani nyingine zaidi ya hamna? Sawa, karibu nyumbani, ingawa dada ametoka.
Lako la thamani, liweke liweke lisidondoke asilani. Chozi, chozi, chozi lako la thamani, upendo wangu kwako wewe daima hauna mithili. Rudi kwangu nielewe, sili na wala silali. Chozi la mahaba lanidondoka, mejawa haiba leo na sota, penzi ni msiba yamenikuta. Chozi la mahaba lanidondoka.
Mamu,
Baba.
nakwambia hivi. Yule bwege alikushika kwenye baskeli ile unamtaka?
Ndiyo baba.
Ah, nisikilize vizuri mwanangu. Ukubali kumpoteza yule bwege au ukubali kuolewa na mume nilikuchagulia mimi baba yako?
Kumpoteza?
Eh? Umeelewa? Na umenifahamu? Zingatia maneno yangu haya mawili. Mimi baba yako. Ukubali nimpoteze yule bwege au ukubali kuolewa na mume niliyekuchagulia mimi baba yako. La sivyo yatakayotokezea ndio hilo ninalokuambia. Maana watu siku hizi hamfahamu wazazi wenu. Ala hamwastahili wazazi wenu. Nakwambia tena, bwege nitampoteza yule bwege. Ukubali mawili, yule nilikuchagulia mimi au yule bwege wako mimi nitampoteza. Sawa? Nakwambia hivyo.
Mawazo yananizonga usiku silali tena na bado unanitesa wala hujali, najua chanzo ushajiona kwangu ni ghali, sina uwezo wa kuwa nawe kwa yangu hali. Unaniweka mashakani, maisha kwangu sitamani, furaha haipatikani, ninateseka ya manani. Kama nikosa kukupenda ungena.
Waalaikum salaam.
Mambo.
Safi.
Allah. Bangu bona habari gani?
Kuhusu nini?
Mamu kasholewa ni njeda.
Mamu gani huyo?
Kwa hiyo humjui?
Mamu hapo tele hapa mtaani.
Huyo wako weye.
Ah, sio kweli bwana.
So kweli weka tu videvu viwili vyamba so kweli.
Sio kweli, mamu hawezi kuolewa na mtu mwingine zaidi ya mimi.
Bankubwa.
Mamu kashaolewa ni mjeda.
Haiwezekani.
Hawezekani amba mwana hao.
Unaniweka mashakani, maisha kwangu sitamani, furaha haipatikani, ninateseka ya manani. Kama nikosa kukupenda ungenambia, ungeniacha ningekwenda na yangu njia, kuliko hii.
Mke wangu, naona umeniacha huko peke yangu na wewe umekuja kukaa huku. Mke wangu, sasa mambo yataisha lini? Maana wewe umekuwa sio kupika ndani, sio kulala, sio kufua, sio kufagia. Eti mke wangu.
Yaani sio yataisha. Haya ndo kwanza yanaanza. Nilikwambia mapema kwamba sikutaki. Ila wewe ukajichukulia ndo mwanajeshi kwamba utaniweza mimi kunipelekesha kama uko jeshini kwako. Mimi siye. Na kama ulifikiria utajua hivyo, umekosea. Mimi siwezi kuwa mkeo. Huu mwanzo.
Hamna bana mke wangu. Sio
mimi siwezi kuwa mkeo na wala si mkeo.
Baby. Mke wangu.
Wewe.
Mke wangu. Mbona unanifanyia hivyo jamani?
Nitavumilia, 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 japo ni ngumu sana, nitavumilia, tena sina budi.
Dada.
Naam.
Mariam amenisaliti.
Kivipi tena?
Dada, Mariam ameolewa jana.
Kaolewa?
Sasa unaniuliza tena? Nimekwambia Mariam ameolewa jana.
Huyu Mariam unamjua mimi?
Ndiyo dada.
Na mapenzi yale yote? Hata mimi hainiingia akilini. Hapo lazima kutakuwa kuna kitu. Kirahisi rahisi tu Mariam akubali kuolewa. Hapa lazima kutakuwa kuna kitu.
Hakuna dada. Huenda Mariam alinidanganya mimi.
Mimi siamini hili suala kabisa. Mapenzi yale yote alikuwa akitufanyia hapa, alafu ende akakusaliti. Mimi hakuna chingine. Mimi najua ni babake tu. Kashafanya uhodari wake na pesa zake kumuozesha mwanawe. Lakini hakuna kitu chingine. Mimi hilo haliniingia akilini kabisa.
Kwa sababu ya wao ni matajiri na sisi ni wamaskini. Basi sawa. Wao wache wabakie na utajiri wao na mali zao na watoto zao, na sisi tubakie na maskini wetu. Lakini iko siku dada, haya yote yataisha.
Daima hauna mithili, rudi kwangu nielewe, sili na wala silali, chozi la mahaba lanijaa.
Kwa hiyo mke wangu, ndo kama tulivyoongea jana, mimi naondoka naelekea kambini, na kama unavyojua kazi zetu hizi, ukienda huko mwaka kwa mwezi ndo unapata muda wa kupumzika, na hiyo inategemea. Kwa hiyo mimi nikutakie tu ukaaji mwema hapa nyumbani, na ukiwa na tatizo lolote lile, basi nakuomba usisite kuniambia. Nakupenda mke wangu.
Nitavumilia. La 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 la.
Mwanzo nilihisi nimepata mwanamke bora, nafsi kashikwa na pupa ya kukuoa, sikuhitaji kuchunguza yako mado.
Wewe zaja nini? Yaani unanipita kama unijui.
Sitaki kuongea na wewe msaliti.
Sasa wewe utajuaje kwa kunipita hivyo na kuninyamazia? Wewe utajua kweli kilichonikuta mimi? Hebu nipe nafasi ya kunisikiliza kwanza.
Nataka kuniambia nini wewe?
Nisikilize nikuhadithie nini kilinikuta mpaka nikafikia hatua hii. Mimi sikutaka kuvunja ahadi yetu.
Umevunja uaminifu wangu.
Unajua mimi babangu alinilazimisha kuolewa kilazima. Na sio kunilazimisha tu. Alitishia hadi kukuua wewe. Sasa hivi kama mtu anatishia kukuua wewe kwa jambo moja, unafikiri mimi ningeweza kuvumilia?
Sasa kwa nini hukunitafuta kabla ndoa?
Hata huu muda niliupata, mimi niliruhusiwa hata kutoka nje. Ningepata muda mimi ningekuja. Huwezi amini mimi nimeolewa na mwanaume hata simpendi humu ndani. Sikwambia yani hapa sasa hivi nashukuru napata fadhali hata ya kutoka nje kwa sababu mwanaume mwenyewe ndo kashaondoka. Mwaka mzima huu sitomuona, kaondoka. Hivyo hapa nilikuwa napitia mizunguko yangu, nikirudi nije huko huko kwenu.
Sawa.
Kwa baadaye utakuja.
Ndio.
Haya, mimi ndo hapa hapa kwangu, wewe ukija utaniona.
Tuache mimi niende katika harakati zangu.
Lisidondoke asilani. Chozi, chozi, chozi lako la thamani, upendo wangu kwako wewe daima hauna mithili. Rudi kwangu nielewe, sili na wala silali. Chozi la mahaba lanidondoka, mejawa haiba leo na sota, penzi ni msiba yamenikuta. Chozi la mahaba lanidondoka.
Hey, babe jamani, unaangalia tu TV tu kwa muda huu. Yaani wewe toka umefika tupite mimi na wewe.
Nipo napoteza muda kidogo. Sinajua tena.
Haya, mimi nimekuja kupita chakula tayari.
Kweli.
Hey, tena leo nimekupikia kile chakula chako unachokipenda.
Wacha masara ya.
Kweli? Twende basi tukale.
Mimi naanzaje kukataa chakula kilichopikwa na mkono wako?
Haya, ndio inuke. Ndio inuke sasa twende.
Nitavumilia, japo ni ngumu sana, nitavumilia, tena sina budi, nitavumilia, nitavumilia. La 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 la.
Mariam, kwani saa ngapi sasa?
Sasa saa 4.
Saa 4? Sasa mbona umeniacha nimelala tu?
Sasa mimi nitakuamshaje na mtu umelala?
Ulikuwa uniamshe tu.
Bana mimi siwezi. Yaani hapo nilipoona umelala umepumzika afu nikuamshe siwezi.
Leo kila siku unasikiliza redio. Na unajua kipi ambacho kwa kinazungumziwa kama mtaa wetu umechafuka. Alafu wewe unaniacha mpaka muda huu nalala tu.
Sasa kama mtaa umechafuka na sasa ushakuwa usiku, si ulale tu hapa.
Ah bwana, niache niache
Ah, wewe usiende bwana. Usiende, baki na mimi. Wewe unajua mimi hapa niko peke yangu. Sina hata mtu, nyumba yote hii kubwa na lala peke yangu. Lala kwa leo tu, alafu mimi leo mimi naogopa.
Kweli.
Basi niko sawa, niko kampani.
Kweli?
Ndio.
Basi haya, wewe endelea kulala hapo, mimi naangalia TV, nikimaliza tutakuja twende ndani.
Sawa.
Wewe Zajalini? Hebu subiri kwanza.
Naam.
Vipi tena? Mbio mbio hizo. Naona mbio mbio tu siku hizi. Huonekani asubuhi wala mchana. Vipi?
Dada, si nilikwambia wewe? Au sijawahi kukuambia kama mama kaolewa?
Sawa.
Sasa kumbe kaolewa na Mjeda.
We. Kwa hiyo
Saizi hayupo. Mwaka mzima huu nitakuwa hayupo hapa. Sasa mimi siwezi kujizuia hisia zangu bwana. Naona na unavyojua ninampenda sana Mariam.
Hujui kama mke wa mtu sumu?
Sawa dada, ingawa ni mke wa mtu, lakini unajua ninavyompenda sana Mariam. Siwezi kujizuia dada yangu.
Zajalini?
Dada siwezi kujizuia mwenzako.
Zajalini?
Unachukulia mke wangu.
Mungu, Mungu mwache utamuumiza.
Unachukulia mke wangu.
Mungu utamuua jamani, mwache. Mwache. Wewe Mungu, Mungu basi.
Mariam mpenzi wangu, unajua nini?
Be.
Siku ya jana mimi nilikosa amani sana, tena sana.
Kwani?
Niliota
Haya, umeota nini mwenzetu?
ndoto ambayo imenikosesha amani, yaani imenikosesha furaha. Nimeota mume wako amenifumania tukiwa pamoja mimi na wewe. Unacheka?
Haya, alipokufumania akakufanya nini sasa?
Kanikaba, yaani kanikaba kabisa.
Wewe naye muoga wewe.
Nikaona hivi leo roho yangu ndo inatoka.
Ah, hamna bwana, huo uoga wako. Unajua kitu ukikiogopa nacho kinakutokezea kweli. Wewe unafikiria sana mpaka mimi nimekuambia huyo mtu mpaka huu mwaka uishe.
Ah, unajua mke wa mtu. Alafu mume wako mjeshi.
Haya bwana, achana nayo kwanza. Mimi nimekumbuka kitu hapa. Unajua wiki yote hii nilikuwa sijisikii vizuri. Kwa hiyo nikaamua kwenda hospitali kucheki. Nimeambiwa mjamzito. Na mimba yako.
Una mimba mama? Una mimba? Kwa nini hiyo mimba isiwe ya mume wako?
Huyo unayemzungumzia hapa kwamba sijui ni mume wangu, mimi sijawahi hata kushikana naye ule mkono toka amenioa.
Usinibembeleze kwa uaminifu.
Wewe unajua mwenyewe mimi nimeolewa kwa kulazimishwa. Nafanya naye nini mimi?
Kweli?
Kweli?
Basi sawa. Nafurahi sana kama ni hapana.
Mambo ndo hayo. Yaani wewe toka ulipotoka asubuhi saa hizi hapa ndo unaingia. Unajua mimi nimeumwa sana. Alafu nilikuwa nataka kukwambia. Wewe unaonaje ukahamia hapa hapa kutokana na hii hali yangu nilokuwa nayo? Mimi humu ndani niko peke yangu. Naweza nikaumwa siku niko peke yangu, nafikiri nitafanya.
Mariam mpenzi wangu. Kwa hiyo dhamira yako mimi nibaki hapa kabisa?
Hata kama sio dhamira yangu. Lakini kwa sasa hivi inabidi. Hebu tazama hali yangu nilokuwa nayo. Wewe unafikiri mimi nikiumwa ghafla, wewe haupo, niko peke yangu, nani ananisaidia?
Mimi naona bora urudi kwa babako.
Wewe. Hivi babangu mjui eh? Mimi siwezi kwenda kwa baba.
Rudi kwa babako tu.
Siwezi kwenda kwa baba kwa sababu baba unamjua mambo yake. Siwezi kwenda.
Sawa. Mimi nitabaki na wewe. Ingawa sitobaki kila muda. Nitaenda na kurudi. Lakini nitakuwa sitochelewa. Sawa?
Sawa.
Usiwe na wasiwasi. Pamoja nawe. Sawa.
Lisidondoke asilani.
Utaki?
Chozi, chozi, chozi lako la thamani.
Tamani hata.
Upendo wangu kwako wewe daima hauna.
Mariam, Mami, njoo hebu.
Sasa mbona umeishia nje na wewe?
Kila tena mtaka kukaa ndani tu. Hebu njoo kwanza.
Au unajua mwenyewe unapojisikia wewe hata usingekuwa unajinyanyua nje.
Pole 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 pole.
Vipi?
Sasa unaendeleaje?
Si jambo, ndio hivyo.
Unajisikiaje na mwili?
Mimi niko poa.
Mtoto naye?
Niko fresh, nimeshazoea.
Ah, sawa. Sasa kuna kitu nataka nikuulize. Hiyo mimba ina muda gani sasa?
Miezi 8.
Miezi 8. Uonaje nikakuchukua? Ukaenda ukaishi nyumbani kule.
Sawa, hilo sio wazo baya. Ila kwanza nilikuwa nawaza niende kwa baba. Unajua yule ni mzazi wangu, eh? Haijalishi hata awe mkali vipi, afanyeje, lakini bado mimi ni mtoto wake. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri mimi niwe napitia mambo mazito kama haya nishindwe hata kumshirikisha. Kama nikienda akisema nibaki pale nitakaa kule. Kama tena akitokea kutokea, maana babangu mwenyewe unamjua, basi nitaenda huko kwenu.
Ni ushauri mzuri.
Hodi.
Karibu. Pita lango kwazo. Oh, mama. Jambo.
Sijambo baba.
Mzima mwanangu?
Mzima.
Habari zako? Za nyumbani vipi huko?
Nzuri. Nyumbani salama.
Kwema? Haya, karibu.
Baba, mimi nimekuja
Naam.
na tatizo kidogo.
Tatizo gani mwanangu?
Baba, si unajua mume wangu mimi alisafiri baada ya tu kuoana.
Ndio.
Sasa unajua baba, mimi nilishindwa kukaa mbali na mapenzi yangu. Baada tu mume wangu kusafiri, niliamua kurudiana na yule mwanaume ambaye nampenda. Na hata hii hali unayoiona ni mzigo wake. Sasa baba, kama unavyojua hali zake yule mtu ni ngumu, kipato chake ni kidogo, na mimi naumwa na mahitaji mengi ambayo nayahitaji. Nimekaa nikafikiria, nimefikiria wewe ni baba yangu, nikaona bora nije kwako baba. Nimekuja kukuomba msamaha, pia nijue unanisaidia vipi.
Msamaha gani wewe mwanangu? Wa nini msamaha gani unaniambia mimi? Ina maana mimba ina maana ya yule wangu nilikuozesha. Mimba ya yule pumbavu ulikuwa naye. Eti mama. Ina maana mimi uliniona mimi sio baba. Ala sio mzee. Wewe hukuweza kustahimili.
Kwa ukiendana na ule mpumbavu wako, sio?
Baba nisamehe.
Nikusamehe nini mwanangu? Sikusamehe. Kuanzia leo hii mimi si baba yako tena. Ala mimi sahau kabisa kama mimi na baba. Sahau kabisa. Na mimi ndio nasahau kabisa kama wewe si mwanangu wala sina mtoto anaitwa mama. Tena toka nyumbani mwangu. Toka, toka, toka. Hebu tena mama ondoka. Toka, toka mwanangu. Toka. Toka, toka mwanangu. Nenda. Nenda mwanangu. Nenda, nenda, nenda. Toka, ala sina habari na wewe tena. Ala usinitafute kabisa. Mimi si babako kwanza leo. Ala. Watoto gani ni mnaofahamu mnaosomeshwa na wazee wenu, mnaofahamishwa na wazee wenu? Mnaenda mambo ya kipumbavu. Toka, toka, toka. Tena hapa leo msikuone tena hapa kwangu. Ala, maneno mambo gani?
Unaniweka mashakani, maisha kwangu sitamani, furaha haipatikani, ninateseka ya manani. Kama ni
Dada, unajua wifi yako Mariam miezi yake imeshakuwa ya karibu na kujifungua. Sasa mimi nataka nikamchukue kule aje ajifungulie hapa nyumbani, au wewe unasemaje?
Hilo sio tatizo. We mlete tu. Takaa hapa mpaka atakapojifungua, mambo mengine atafuata. Utafanya nini? Ndo la kwetu hili.
Sawa dada, nashukuru kwa ushirikiano wako, na ni mtu wa thamani sana dadangu, ila naomba Mwenyezi Mungu akizaliwa mtoto wa kike afanane na wewe.
We. Haya bwana, we njoo naye tu, hakuna tatizo lolote.
Dada, namwona wifi yako
Ana nini?
kila wakati machungwa tu, yaani akitoka machungwa ananiagizia maembe, kantafutie maembe.
Si yako mwenyewe umetaka wewe. Kaitaka nani?
Tena jana ulinikera kama nini? Yaani mimi nakuagiza embe unajifanya umesahau.
Nasikia huko. Huo ndo muda wake sasa hivi. Tunachokitaka tunamletea.
Yaani jana mmeshindwa hata kula.
Nisamehe tu mpenzi wangu. Yote. Vipi dada?
Nasikia kama tumbo linaniuma hivi.
Sasa
Dada vipi?
naona hali imebadilika ghafla. Wifi. Hii hali sio ya kawaida. Inabidi tufanye tumpeleke hospitali.
Dada, tutampelekaje hospitali huko?
Tunafanyaje sasa?
Hatuwezi kumpeleka hospitali saa hizi.
Sasa tunafanyaje?
Hospitali yenyewe zangu.
Basi nenda kamwite Dr. Asha pale. Nenda, mimi nenda naye ndani. Nyanyuka, jikaze, jikaze.
Nikusaidie.
Wewe nenda, wewe nenda. Nyanyuka. Jikaze, jikaze, jikaze. Jikaze, jikaze. Twende ndani. Pole pole.
Chozi lako la thamani, liweke liweke, lisidondoke.
Vipi dokta? Naona nasikia sauti ya mtoto huko ndani. Vipi, tumefanikiwa?
Ndiyo, tumefanikiwa,
Alhamdulillah.
lakini tumefanikiwa upande mmoja tu.
Pande gani?
Tumepata mtoto, mama kafariki.
Unasemaje dokta?
Dada,
Naam.
na Yesu huyu mtoto tumpe jina la Sara, au wewe unaonaje?
Ni jina zuri. Jina zuri. Lakini mdogo wangu, unajua kuna balaa linakuja hapa. Jambo la kwanza, umemtorosha mke wa watu. La pili, umempa mimba. La tatu, kama haitoshi, kazalia hapa na amekufa mikononi mwetu. We huoni kama hilo ni tatizo kubwa? Unafikiria tunajipangaje?
Dada, usihofie hicho, kwa sababu Mariam kajitoa kwa hali na mali mpaka kukubali kunizalia mimi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wowote, ila ikitokezea chochote nakuomba unilelee mwanangu. Sawa
Haya, sawa.
Sara mwanangu.
Bangu bona habari gani?
Kuhusu nini?
Njeda kutafuta. Tena ana arabi mfukoni na polisi wawili. Na akikukamata unaumia kwa sababu wewe mtekaji na muuaji.
Kwa hiyo na Arabi na polisi hasa?
Ehe. Haba kubwa chigenge cha mwachana. Kumbe lende mpumbavu eh.
Vipi bwana mkubwa, wapi tena? Mbona ndio
Dada, umuda hutoshelezi, tuongea kwa simu.
Bwana mkubwa, mbio za sakafuni kuishia ukingoni. Afandi, fanya kazi yako.
Bwana mkubwa, upo chini ya ulinzi. Naitwa Afande Nasir, natoka kituo cha kati Mwera. Unashutumiwa kumfukuza mke wa mtu na kusababisha kifo chake.
Bwana mkubwa, inasemekana mke wangu kabla ya kufariki alijifungua. Naomba kujua mtoto uko wapi?
Mtoto alifariki kabla ya kuzaliwa.
Hebu simama juu twende, utakwenda kuelezea mbele ya mahakama huko. Simama juu.
Dada, dada, asante.
Tembea, tembea, tembea. Tembea mbele.
Asante. Niache kidogo nizungumze na dada yangu. Dada, kumbuka maneno yangu tuliyoongea.
Twende mbele.
Nilipotoka gerezani, nilienda pale alipokuwa akiishi dada, lakini nilipofika nikaambiwa tayari amekufa miaka 2 iliyopita. Sikuwa na njia ya kukupata mwanangu, ila sikukata tamaa. Nikajua iko siku Mwenyezi Mungu atanikutanisha na mwanangu. Unafanana kabisa na marehemu mama yako.
Basi baba nisamehe, mimi sikujua yani hayo yote. Hii historia ndo kwanza naisikia kutoka kwako. Yani kutoka kute huko naelekezwa, kumbe nakuja hapa ni kwa babangu kabisa. Sawa.
Ndiyo, sikukata tamaa.
Nilijua iko siku Mwenyezi Mungu atanikutanisha na mwanangu, na ndio leo. Muda wote uliokuwa umekuja hapa na kuishi hapa, nilitamani nikueleze ukweli, ila niishi. Asante sana, karibu nyumbani mwanangu.
Asante baba.
Ndio. Haujui.
Unajua hapa tunategeana, kila mtu anategea mzee aanze. Sasa na mimi sasa hivi sianzi, ataanza tu yeye.
Sikia nani, mimi naanza fresh tu, kwa sababu pale kaanza yeye nyingi pale.
Piga goti.
Unasema nini dokta?
Twende innocent man basi.
Twende
Happy.
Nilipotoka gerezani baadaye, baada ya kuanza.
Action.
Subiri. Nilipotoka gerezani baada ya kuanza.
Baada ya mawazo ndio.
Basi ni tuwekane sawa tu.
Happy.
YM Studio.
Mawazo yananizonga usiku silali tena na bado unanitesa wala hujali, najua chanzo ushajiona kwangu ni ghali, sina uwezo wa kuwa nawe kwa yangu hali. Unaniweka mashakani, maisha kwangu sitamani, furaha haipatikani, ninateseka ya manani. Kama nikosa kukupenda ungenambia, ungeniacha ningekwenda na yangu njia, kuliko hivyo navyotenda siyo sawia. Moyo umejawa na vidonda ninaumia, wallahi unanipa shida, nafsi unaikondesha. Leo mwisho nimefika, nina sarenda mi, japo moyo waumia, lakini basi basi, inshallah nitavumilia, nisichoshe yangu nafsi, nitazidisha na dua niweze kukusahau. Ni ngumu sana najua, ila kidogo angalau
Nitavumilia,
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 japo ni ngumu sana,
nitavumilia,
tena sina budi,
nitavumilia,
nitavumilia.
La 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 la.
Mwanzo nilihisi nimepata mwanamke bora, nafsi kashikwa na pupa ya kukuoa. Sikuhitaji kuchunguza yako madoa, ukayaficha makucha huku yatoa. Mwisho nikawe kwa wazi, kumbe yako tamaduni, huridhishwi abadani na mtu mmoya. Wala haukuwa radhi, haukuwa na mapenzi, ila ndiyo yako nafsi meumbwa tamaa. Hukunipenda, nilikupenda.